Kauli ya Mbowe tunaitaka Tanganyika yetu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema ni wakati mwafaka sasa kwa wananchi wa Tanganyika Tanzania bara kuacha nidhamu ya uoga na aibu katika kuzungumzia maslahi ya kwenye muungano wa Tanzania, na kwamba jinsi wanavyoendeleza uoga huo ndivyo wanavyoendelea kupoteza kesho yao kwa kuizika historia ya nchi yao ya Tanganyika. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro, Freeman Mbowe amesema historia ya Tanganyika imepotezwa kwa muda mrefu, wakati ambapo historia ya Zanzibar ambayo ni mshirika wa muungano huo imeendelea kudumu kwa wananchi wa Zanzibar, wana serikali yao, wana bunge lao, baraza la wawakilishi, mahakama, katiba yao na kadhalika. Wakati vyote hivyo kwa Tanganyika havifo, badala yake vimemezwa kwenye koti la muungano, suala ambalo amedai kuwa ni sawa kuendelea kushuhudiwa. Mwenyekiti Freeman Mbowe amesema msimamo wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na sera zake kwa muda mrefu ni uwepo wa serikali tatu: serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kila upande ufanye mambo yake yasiyo na muungano kwa uhuru, na kwa yale mambo machache ya muungano yasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo wananchi wengi walichangia kwenye tume ya katiba iliyoongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba. Freeman Mbowe ameendelea kusema kuwa muungano huo ulivyo sasa hauna ridhaa ya wananchi, badala yake umekuwa ukinyang'aniwa na chama cha CCM na serikali yake, na kwamba kwa kuwa unakosa maliziano ya pande mbili, ni vyema sasa wananchi wa Tanganyika Tanzania bara wakasimama kidete kutoruhusu kuendelea kufanyika makosa yaliyofanywa na watangulizi wao, wazee wao miaka mingi huko nyuma. Ni taarifa kutoka huko Kilimanjaro. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema ni wakati mwafaka sasa kwa wananchi wa Tanganyika Tanzania bara kuacha nidhamu ya uoga na aibu katika kuzungumzia maslahi yao kwenye muungano wa Tanzania, na kwamba jinsi wanavyoendelea na uoga huo ndivyo wanavyoendelea kupoteza kesho yao kwa kuzika historia ya nchi yao ya Tanganyika. Ni katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, nafasi ya kwanza ni Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye katika michezo 24 amekwisha cheza pointi 62 ndizo alizokusanya. Nafasi ya pili imekwenda kwa Azam FC wana lambalamba kutoka Chamanzi, michezo 24 pointi ni 54. Nafasi ya tatu ipo kwa Simba Sports Club wenyewe katika michezo 22 waliokwisha cheza pointi ni 47 ndizo walizokusanya, huku nafasi ya nne ikienda kwa Coastal Union FC wagosi kutoka Tanga, michezo 24 pointi ni 33. Nafasi ya tano ni KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam Kinondoni, hawa wakiwa wamekwisha cheza michezo 24 pointi ni 32 ndizo walizokusanya, huku nafasi ya sita ikienda kwa Tanzania Prison Sports Club, michezo 24 pointi ni 31 ndizo walizokusanya. Nafasi ya sita hiyo ni kwa Tanzania Prison na pointi zao 31, huku nafasi ya saba Kagera Sugar FC kutoka Bukoba huko michezo 24 pointi ni 29. Nafasi ya nane kutoka katikati ya jiji la nchi ya Tanzania Dodoma Jiji FC michezo 23 pointi ni 28. Nafasi ya tisa Namungo FC kutoka huko Namungo wenyewe ukiwa mkicheza michezo 24 pointi ni 27. Nafasi ya 10 ni JKT Tanzania wenyewe michezo 24 pointi ni 26, huku nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate michezo 20 4 pointi zao mpaka sasa wakiwa wameshakusanya ni pointi 26. Nafasi ya 12 EF Sports Club michezo 24 pointi ni 25. Nafasi ya 13 ni Geita Gold michezo 24 pointi ni 24, huku nafasi ya 14 Mashujaa kutoka mwisho wa reli huko Kigoma wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 24 pointi ni 23. Nafasi ya 15 inakwenda kwa Tabora United FC michezo 24 pointi ni 23, huku Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro akishika nafasi ya mwisho akita katika ligi nzima ya NBC Premier League, Mtibwa Sugar nafasi ya 16 na akiwa mwishoni kabisa na pointi zake ni 17, na michezo aliyokwisha cheza mpaka hivi sasa ni michezo 23. Hapa niko nakuleta msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya kwanza Dar es Salaam Young Africa pointi 62. Nafasi ya pili Azam pointi 54. Nafasi ya tatu Simba pointi 47. Nafasi ya nne Coastal Union pointi 33. Nafasi ya tano KMC pointi ni 32. Nafasi ya sita Tanzania Prison pointi 31. Nafasi ya saba Kagera Sugar pointi ni 29. Nafasi ya nane Dodoma Jiji pointi ni 28. Nafasi ya tisa Namungo pointi 27. Nafasi ya 10 ni JKT Tanzania pointi 26. Nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate pointi 26. Nafasi ya 12 ni EF na pointi zake 25. Nafasi ya 13 ni Geita Gold pointi ni 24. Nafasi ya 14 Mashujaa pointi 23. Nafasi ya 15 ni Tabora United pointi 23. Na wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League ni Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro huko na pointi zake ni 17.